Okay, asante sana His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, our Bishop, familia ya akina DL na wananchi wote, habari zenu? Nimekuja hata mimi nikiandamana na Deputy President kuleta rambirambi zangu kwa familia ya DL. We have never interacted one on one, lakini tunakujua zaidi. Hakuna mtu hakujui hii Kenya yote, tunakujua huko Murang'a. Mimi ni mjumbe huko Kangema na tulikuwa tunakujua na tulikujua vile ulikuwa unashikilia rais wetu wakati tulikuwa tunapanda hii mlima ya panda hii serikali. Langu ni kusema ya kwamba rambirambi zangu kwa familia na jambo mama ametuambia kama viongozi, na mimi ni mjumbe kule bunge, na hiyo kitu nimeambiwa na mama yangu. Mama yangu bado ako rika yako, ameniambia na ameniongelesha. These old women, they are very uncomfortable with us leadership. And yet tumebehave sometimes, we are not behaving like leaders. Let me tell you, hii serikali wamama na wazee waliichagua kwa kupenda. Na they own it. Mama yangu akiwa huko Kangema, huko kwa majani chai huko ndani, he owns the president and the deputy president. Na waliamua kuwachagua kwa kuwapenda. Lakini ile hata nonsense inatoka kwa wetu viongozi, you are wondering ni nani mlichagua? Juzi somebody anakuja anaongea maneno ya impeachment. Mwingine juzi anaanza kusema serikali, sisi wakulima wa majani chai, the president and the deputy walileta tea board ilete haki kuangalia vile KTDA na other practitioners wanaendesha majani chai. Wakaleta ule Chelugui akaleta program ya kufuatilia pesa ya wakulima ya kahawa ile inaitwa DSS, Direct Settlement System. Ati pesa ikilipwa huko inakuja kwa mkulima direct. Sisi viongozi ndio tunaenda kusema kuna corruption in those programs. How can you be in a government and you are the one shouting on corruption? Si afadhali tungechukua hatua, si ndio? Kwa hivyo langu ni kusema ya kwamba mimi nimetoka mlima, niwaambie ukweli. All the interventions zimejaribiwa kufanyika ya kuchange His Excellency the Deputy President, they are affecting the presidency of Dr. William Ruto. And I wish we can tell our people, just stop wherever you are. Wacha tushikane, tuone vile tutaweka rais na deputy wafanye kazi, tuweze kuruka 2027. Bwana DL, mi nilianzana na president nikiwa 2008. I was a councillor and chairman of the council. We have walked the journey with the president at the backyard. But the people about who will suffer a lot under the presidency ni sisi, because we are talking the truth. Tunamwambia ukijaribu hiyo mambo ya akina Kindiki kubadilisha, ukijaribu hiyo mambo ya Ndindi, ukijaribu hiyo mambo ya whoever kubadilisha, wananchi wamekataa. That's the truth. Lakini ukisema hiyo ukweli unarushwa nje. We will suffer. Na DL imefika hata kwetu. You are not going through the right process vile ulipigania hii serikali. Tukiomba akina Sudi, saidieni tafadhali. We don't need to fight. We need to work together. We take this government which has the whole heart of our people. Tuende pamoja sisi wa Kikuyu na sisi watu ya Nandi, tuende pamoja, tuweke rais 2027 apige miaka 10 aweze kuongoza.